E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023 2024 ulitamatika salama, huku kila mmoja akivuna kile alichokipanda. Ya Dar es Salaam Young Africa akitoa ubingwa wake wa tatu mfululizo, lakini pia ubingwa wa 30 katika historia tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo. Lakini pia upande wa pili Simba Sports Club ambao ni wapinzani wa Dar es Salaam Young Africa, ni watani wa jadi hawa ambao Simba wenyewe wameshika nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo na kwenda kucheza shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika na kuungana na Coastal Union ambao walishika nafasi ya nne, huku nafasi ya pili ikishikwa na Azam FC ambao walikuwa na ushindani kweli kweli katika msimu uliopita. Lakini pia katika kuelekea utoaji wa tuzo kwa wachezaji ambao walifanya vizuri, golikipa bora, mchezaji bora wa msimu, lakini pia na wengine wote ambao walifanya vizuri akiwemo kiungo bora, beki bora na vitu vingine kama hivyo. Hivyo Wilson Oruma anadai Feisal Salum Abdallah Feitoto anatakiwa au MVP katika msimu uliopita 2023 2024, kwa maana Feitoto ameonyesha mchango mkubwa, lakini pia ametengeneza tension sana kwa timu ya Azam FC kuifikisha nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia ndiye mchezaji pekee ambaye alifunga hat-trick ya mapema katika mchezo dhidi ya Tabora United. Kumbukwe Feitoto katika mchezo dhidi ya Tabora United raundi ya kwanza Feitoto alifunga mabao 4. Hivyo Wilson Oruma anaendelea kukazia kwamba Feitoto ndiye MVP, iwe isiwe, Feitoto anatakiwa au MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa msimu uliopita. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Oruma? Je, wewe unamwona nani hasa anastahili kwa MVP? Je, ni Feisal Salum Abdallah Feitoto au ni Aziz Ki ambaye alitoa tuzo ambaye alitoa kiatu cha dhahabu kwa maana ya mchezaji aliyefunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu uliopita? Hivyo Feitoto anawania MVP, Most Valuable Player, mchezaji bora wa msimu. Je, yapi maoni yako kwa mtazamo wako ulivyomwona Feitoto? Lakini kwa hiki ambacho amekiongea Wilson Oruma, je, unaona kweli Feitoto anaweza akawa MVP, Most Valuable Player? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.